Celeb Africa, naitwa Patrick Newman. Niko na mwenzangu hapa Mbelwa Bandio kutoka Kwanza Production na tuna mgeni Liberatus Mwang'ombe.
Mwang'ombe.
Karibu sana.
Asante, nashukuru Patrick.
Tunashukuru kuwa nayo katika studio zetu. Kwanza kabisa kwa mtu ambaye ni mara ya kwanza kusikia, kukuona, Liberatus ni nani na anafanya nini?
Naitwa Liberatus Mwang'ombe, wengi wamezoea kuniita Libe.
Bagasa.
Au Bagasa. Ile jina langu la nyumbani wakati tunaanza udogo. Alafu ni mimi nafanya kazi kama respiratory therapist. Nilifanya bachelor's ya respiratory therapy huko Shenandoah University, alafu nikafanya masters in public health. Sasa hivi ndo nipo bado nafanya as respiratory therapist, lakini vile vile ni mwenyekiti au mwanzilishi wa Swahili Society USA.
Swahili Society USA ndo kiini cha mkutano huu au
Yes, ndio haswa kwa nini tuko hapa.
nataka nifahamu Swahili Society kwa mara ya kwanza, kwa mtu ambaye kwa sababu kuna jina la Swahili Society USA, Kizungu, Kiswahili. Kwanza maana yake ni nini Swahili Society USA na kwa nini iliamua iwe Swahili Society USA?
Swali zuri Patrick. Unajua, tulivyokuja na idea ya Swahili Society USA, kulikuwa kuna michakato ya kujaribu kuelezana jina gani liwe zuri, vitu kama hivyo, lakini mimi binafsi nikasema ningependelea sana itwe Swahili Society, na kuna wengine wakasema kwa nini tusiite community? Kwa hiyo kwa mawazo yangu niliona society ni kubwa kuliko community, na kama dhima zima la Swahili Society tunajaribu kuwafikia watu ambao ni zaidi ya community. Tunajaribu kuwafikia Watanzania, wa Kenya, Waganda, wa Rwanda, wa Burundi, Europe, as long unaongea Kiswahili. Kwa hiyo tunaona ukiwa kama society unakuwa ni mkubwa kuliko kuwa community. Community ni sehemu ndogo, na ndio maana tukaamua kuja na Swahili Society USA.
Mkusanyiko wa Waswahili waishio duniani kote.
Wanaozungumza Kiswahili.
That's powerful.
Na sio wanaozungumza Kiswahili tu, hata wale ambao wanapenda kujifunza Kiswahili na kuwa sehemu ya lugha ya Kiswahili.
Iko inclusive kwa mtu ambaye anataka pia kujiunga kutoka mataifa mengine ambaye anapenda lugha ya Kiswahili. That's really Mbelwa.
Correct.
Naam.
Karibu.
Asante. Na wewe ambaye unatutazama sasa, karibu sana sana sana. Kama ambavyo amesema Patrick, tuko ndani ya Celeb Africa Studio washingtonDC, na ndiko ambako unaweza kupata vipindi na mijadala mbalimbali ambayo tunahitaji katika jamii yetu. Na kama alivyosema, tuko na Libe. Kwa mujibu wa maelezo kutoka kwenye tovuti yao, ukiingia swahilisocietyusa.org, SSUSA ilianza kama jamii ya wazungumzaji wa Kiswahili pamoja na marafiki wa Kiswahili katika jiji la washingtonDC, lakini pia majimbo ya Maryland na Virginia. Na pia imeanza kupanua wigo na kugusa majimbo jirani Pennsylvania, Delaware, West Virginia na hata North Carolina. Ni jukwaa rasmi la kuaminika lililodhamiria kuwaleta wazungumzaji wa Kiswahili pamoja katika kuzungumza na kukienzi kwa namna mbalimbali. SSUSA imesajiliwa kama shirika lisilo rasmi lisilo la kiserikali na ilianzishwa mwaka 2018 na baadhi ya wakazi wa DMV walio na asili ya Tanzania, lengo likiwa ni kuweka bayana masuala mbalimbali ya kijamii, kitamaduni na kiuchumi yanayokabiliwa na jamii na wa Kiswahili, wazungumzaji Kiswahili hapa Marekani. Lakini pia imedhamiria kuimarisha mahusiano, mawasiliano na nchi zinazozungumza Kiswahili, pia kuanza kupigania kutambulika kwa utamaduni wa Kiswahili. Sasa tunapoangalia haya yote ambayo amezungumza Libe, wewe kama mmoja wa waanzilishi wa SSUSA, umezungumzia kwanza, tuanze na umezungumzia kuhusiana na jina, lakini nini kiliwasukuma hasa kuanzisha jamii hii?
Yeah.
Unajua kuna jamii mbalimbali, kuna jumuiya za Watanzania, kuna jumuiya za Wakenya, kuna jumuiya, hao wote wanaweza kuwa na vitu mbalimbali pengine kuhamasisha, lakini nini hasa nyinyi kilisema sasa tuwe na society kama ulivyosema, sio community, ili kuweza kusukuma haya malengo ambayo tumeyasoma hapa juu kutoka katika tovuti yenu?
Nashukuru Bandio, ni swali zuri sana. Unajua, kwa kumbukumbu zangu kama mwaka 1995 kama sikosea 94, Mwalimu Nyerere, baba wa taifa wa nchi ya Tanzania, alikuja New York, akawa anaongea na baadhi ya watu. Mmoja mama Mongera nafikiri anaitwa kutoka Uganda, aliuliza swali kwamba kwa nini Watanzania wanaonekana mmeshikana sana, kwa sababu gani mnaonekana mna mshikamano na umoja na upendo. Nafikiri mwalimu alimjibu akamwambia ni lugha ya Kiswahili imetuunganisha sana. Sasa kwa mtazamo wangu mimi binafsi na mawazo yangu haya niliyokuwa nayo kutoka ile logic aliyoiongelea Mwalimu Nyerere, nikaona Kiswahili kinaweza katuunganisha sisi kama watu tunaongea Kiswahili. Unajua, tunavyoungana kama watu tunaongea Kiswahili ukilinganisha na hizi community tuliokuwa nazo kama za wa Kenya, Waganda, wa Rwanda, ni sehemu ndogo sana ya muunganiko. Sasa ukija na lugha ya Kiswahili, na kwa mawazo yangu, sio mawazo actually, ni factual opinion, ni factual kwamba katika Afrika kitu pekee ambacho kinaweza katuunganisha watu ni lugha ya Kiswahili, kwa sababu fact ziko hivi: zaidi ya watu milioni 100 wanaongea Kiswahili Afrika, na zaidi ya watu milioni 140 wanaongea Kiswahili duniani. Marekani hapa tulipo, zaidi ya vyuo vikuu 50 vinafundisha Kiswahili.
50 nafundisha Kiswahili.
Kwa hiyo tukaona kuliko kuunganisha watu kulingana na nchi na maeneo na matabaka yaliyotokea, ni vema basi tuje na idea ya Swahili Society USA, tukaangalia picha kubwa zaidi, kwa sababu tuko nchi za watu kwa Marekani.
Mkaangalia picha kubwa zaidi.
Ukiangalia Spanish communities, au wa Spanish wenzetu wa Spanish wanatoka El Salvador huko, wanatoka Mexico, wanatoka wapi, nchi nyingi huko kusini.
Nchi nyingi
Hata siku moja uweze ukaona wakuwa identified kama wanatoka Mexico au wanatoka Puerto Rico,
Wana lugha wanaitwa Spanish.
wanaitwa Spanish.
wanaitwa Spanish. Sasa sisi utasikia huyu anatoka Tanzania, huyu anatoka Kenya. Sasa tunataka na sisi siku moja tuwe tunatambulika kama Swahili community au kama Swahili society, watu tunaozungumza Kiswahili, then tutakuwa tuna driving force. Unajua, ni non profit organization, lakini at the end of the day kuna Waswahili ambao wanakuwa wanafanya mazuri sana katika hizi community zinazotuzunguka. Tutakuwa tunawatambua. Tunataka tuangalie ni vipi kama Waswahili tunaweza tukawa tunawawakilishi kama walivyokuwa Spanish wanawakilishi kwenye maeneo mbalimbali. We are very
Kwa maana wale ambao wanapeleka masuala ya lobbying, anazungumzia vipi?
lobbying kwenye serikali, kwenye taasisi mbalimbali, lakini as long wanaongea Kiswahili sisi tutawasupport kwa sababu au ni sehemu ya jamii ya Kiswahili, wao wa Kenya, Waganda, wa Tanzania, wa Rwanda, wa South Africa as
Na SSUSA sio tu wazungumzaji wa Kiswahili, lakini pia marafiki wa lugha na utamaduni wa Kiswahili.
correct, marafiki na watu ambao wanapenda kuzungumza Kiswahili wapo wengi.
Okay.
Hapo hapo, kama umesema ni jumuiya ya wazungumzaji Kiswahili duniani kwa mfano, kwa nini iwepo USA?
Tunakuwa unajua kila kitu kinakuwa na chimbuko na kinakuwa kina sehemu kinachotaka kuanzia. Kwa mfano sisi tunakuwa tumeanzia PG County, actually to be precise. Tunakuwa na the idea ni kwamba kuwaunganisha watu wanaongea Kiswahili Marekani, alafu Marekani tutaenda duniani. Hata ukiangalia mwaka huu tulifanikiwa sana kualika watu wengi kutoka maeneo mbalimbali ya dunia, walimu, maprofesa, wazungumzaji Kiswahili, wasanii. Kwa hiyo hayo ni mafanikio. Kwa hiyo sio tu tunataka tuwe Marekani hapa, tunataka tuende duniani.
Kwa maana hiyo sasa jina la USA itafikia mahali itabadilika ikawa world, kwa sababu unaposema, kwa mtazamo wangu tu, unaposema Swahili Society USA ni kama imelimit upana wake, na hii navyoiona ni kwa mfano ni kama franchise fulani.
Correct.
Watakuwepo watu wanaoishi Europe watapenda wajiunge, wanaoishi Asia watapenda wajiunge. Sasa ikiwa Swahili Society USA kama makao makuu, kama branch out au franchise, inakuwa umelimit hiyo option ya watu wengine kujiunga ambao wanaishi Europe, Asia na bara zingine. Unazungumziaje hilo?
Ni swali zuri, Patrick. Actually, Swahili Society USA ni registered name. Tutakuwa tuna trade name ambayo tunataka kuregister nao ambayo tutaita Swahili Society Diaspora. Sio Swahili Society Diaspora tu. Naomba watu wasione kwamba Swahili Society USA wakafikiria na limit to USA. Tunapokea idea, tunajifunza kila siku as we go, we grow. Hata idea tunavyoanza haikuwa precise kama ilivyo leo. Tunazidi kukua. Kwa hiyo mawazo kama ya kwako na ya watu wengine yatusaidia sana kukua kwenda dunia nzima, lakini sasa hivi tunaanza tu kwa Marekani kama tulivyo.
Ulivyoongelea trademark ni vitu ambavyo kama mwandishi wa habari ni vitu ambavyo nafuatilia sana. Ikitokea mtu leo anatoka na jina la Swahili Society Europe, huwezi ukamzuia kwa sababu je, ni si advance swali.
Yeah.
Je, unaweza ukamzuia au una trademark na kwamba una copyright ya hilo jina, trademark ya hilo jina tayari ambalo limezuiliwa kwamba haliwezi kutumika mahali kwingine, au ni kitu ambacho unasubiri kama ulivyosema as you grow itafikia mahali mtaspend? Kwa sababu anaweza katokea mtu mwingine akakwambia Swahili Society Asia, huwezi ukamzuia kwa sababu sio jina la USA.
Ni kweli.
Jo, kuna mikakati ipi ya kisheria ambayo umeichukua nyinyi kama Swahili Society ya kuhakikisha jina lenu halichukuliwi na watu wengine ambao wanaweza kaongeza vitu vingine?
Kuna mikakati inafanyika, lakini siwezi kusema. Hilo ni swala la kuongea na Board of Advisors na Board of Trustees wa Swahili Society, na nashukuru sana kupata mawazo kama haya, lakini kwa mawazo yangu tu ni kwamba tukiona mtu yoyote anataka kuanzisha Swahili Society Europe, Mimi itakuwa ni furaha na faraja kwa sababu ameanzisha kile kitu ambacho tunafanya, na lengo hapa ni kutaka kuwaunganisha watu wanaongea Kiswahili. Mimi kwangu itakuwa ni faraja, yaweze kuwa tena swala tu trademark, kwa sababu tunataka tu grow kama watu tunaozungumza Kiswahili duniani.
Ila idea ni ya kwako. Kwa sababu tunaishi Marekani.
Yeah, idea,
Tunaishi Marekani, lazima tuheshimu hivyo vitu.
lazima tuwe na heshima hiyo.
Unapoanzisha kitu ina maana lazima upate recognition na vile vile watu waheshimu chimbuko. Unajua ni huko kwetu tumezoea amechukua mtu naongeza tu na pesa naondoka.
Chimbuko ni kweli.
Mlikaa mkafikiri, mkatumia muda, mkatumia mawazo, mkachakata, mkaandika,
Kachakata. Okay.
Na tukatumia pesa.
na mkatumia pesa nyingi sana mpaka ifikie mahali mnaandaa, tutafikia matamasha na vitu vingine ambavyo mnaviandaa. Ina maana ni kazi ya ziada mmezifanya.
Ni kweli.
So out of nowhere mtu akichukua tu wazo kwa sababu amekusikia umesema, akichukua itakuwa furaha, but lazima kuwepo na communication kwamba unachukua kwa misingi ipi.
Yeah, kutakuwa na some sort of communication and collaboration. Tutajaribu kuongea na watu, tutakuwa very positive kwa sababu unajua hizo organizations zinavyorun sio kitu ambacho ni personal au ni self. Utahitaji collaboration, utahitaji muunganiko ili kusudi mgrow. Mnakuwa mna grow mkiwa mnafanya kazi pamoja, na mnakuwa mna grow kama ile idea inakubalika na watu. Ni idea. Kwa hiyo kama kuna mtu anatokea Europe ana believe in this idea, sisi tutakuwa more than happy kufanya nao kazi.
Kama umejiunga nasi, tunakujia moja kwa moja kutoka Celeb Africa Studios hapo Washington DMV, Washington DC, mahali ambapo unapata mahojiano na vipindi bora vinavyohusu jamii yetu. Inaunganisha nguvu Celeb Africa na Kwanza Production kuletea vipindi bora zaidi vya video kupata kuzalishwa katika diaspora. Hiyo ni fact. Ni hapa ambapo utapata vipindi ambavyo vinahitajika sasa katika jamii yetu, iwe ni mahojiano ama mijadala katika masuala ya kijamii, burudani, michezo, imani, uchumi na hata siasa. Na hapo ndipo ambapo unapata kilicho muhimu zaidi kulisha ubongo. Fanya kusubscribe hapo chini ili uweze na kugonga alama kengele ili uweze kupata taarifa kila unapopata vipindi vipya. Na leo tuko na mmoja kati ya waasisi wa Swahili Society USA, ndugu Liberatus Mwangombe, ambaye amekuwa mkarimu sana kuminya ratiba yake kujiunga nasi ndani ya studio tuweze kuzungumza mawili matatu.
Na we are so appreciative for that.
Na mimi nawashukuru nyinyi Celeb Africa kwa kunipa hii fursa
Tunafurahi.
Unaweza ukaingia kupata taarifa zaidi ukiingia katika swahilisocietyusa.org, unaweza kupata taarifa zaidi.
na Jamii Production.
Lakini kaona nimenyenye hii tovuti yenu inataja malengo yenu kuwa ni kuweka mtandao wa kuunganisha wazungumzaji wa Kiswahili na marafiki wa utamaduni huu hapa Marekani, kutangaza, kuendeleza na kulinda maslahi na ustawi wa wazungumzaji wa Kiswahili na lugha yenyewe, kuhimiza mahusiano ya kitaaluma kwa lengo la kukuza ajira na fursa, kukuza utamaduni wa Kiswahili, elimu na uhusiano wa kibiashara baina ya wanachama, mkishirikiana na serikali, mashirika yasiyo ya kiserikali na wafanyabiashara. Hili kama mmelianza mnalifanya vipi, au kama mjalianza mnapanga kulikamilisha vipi? Kwa sababu haya ni malengo mazuri ambayo nina hakika kabisa kwamba yataisogeza jamii yetu ya Waswahili na marafiki wake mbele.
Ya, ni kweli tunajaribu kadri iwezekanavyo kufanya kazi na taasisi za kiserikali, zisizo za kiserikali, nchi tulizotokea, balozi zetu. Kwa mfano safari hii mwaka huu tumeandika barua za mialiko kwenye balozi nyingi sana. Unfortunately wamekuwa na excuse, wengine wa kujibu, unajua tena balozi zetu nazo namna zilivyo, labda wanachelewa kupata email. Kwa hiyo tumealika watu wa serikalini. Governor wa Maryland, Larry Hogan ameturecognize, tunafanya naye kazi.
Larry Hogan,
Alafu tunafanya kazi na Senator Ben Cardin na tulishafika hadi kwenye ofisi yake na kuna vitu alituandikia. Tunafanya kazi na Prince George's County Executive na ni mama anaitwa Angela Alsobrooks.
Alison, Angela Osborne.
Kwa hiyo tuna na idea namna ilivyo, tunajitahidi sana kujaribu kufanya kazi na taasisi mbalimbali ili kusudi tuweze kufikia hayo malengo ambayo tumeyasema.
Ngoja kwanza. Sasa kabla hujaenda mbali, mnapokwenda kwenye hizi ofisi, ofisi kama ya governor, mkaenda kwa ofisi ya senator, mmeenda kwenye, ni vizuri kwamba tumefikia, niliona barua kutoka kwa governor kwa maana kwamba ameelewa, amefuata hivyo, lakini ile mara ya kwanza mnapokwenda na kuanza kujieleza kuhusiana na Swahili Society, mapokeo yao kwa ujumla yako vipi?
Ndio.
Yaani kwa ujumla unaweza kusema kwamba wanauelewa kiasi gani kuhusiana na Swahili ama pengine na lugha yenyewe na watu kama ni kitu ambacho wanakifahamu vizuri?
Actually bandio, hivi vitu ni vyepesi sana. Watu wengi tunafikiria hivi vitu ni vigumu.
Sizungumzii ugumu, lakini kwamba ni kitu ambacho lazima mwambie kwamba Swahili ni lugha ambayo inazungumzwa katika vyuo 50.
Yeah.
Wana namna wao wanakielewa Kiswahili kabla ya nyinyi kwenda kuanza kuelezea.
Now you be amazed. Ukiintroduce kitu you be amazed how much wanajua.
Okay.
Wanajua vitu vingi sana. Na ndio maana tukiangalia barua ya governor inaandika kabisa kuhusu Kiswahili kinaongea na watu wangapi, vitu kama hivyo, na hivi vitu vyote hivyo sisi, mimi hata sikumwambia kwa sababu nilienda mimi personal actually kwa governor na nilienda kwa Benjamin Cardin hata umeona.
Governor.
Kwa hiyo kuna vitu wanajua hata wewe mwenyewe unakuwa amazed kwa sababu hawa watu wanafanya research.
Ni kama vile tuna
Yeah, kumunga mkono pale, nakumbuka wakati mwenyekiti wa msaidizi wa Jumuiya ya Tanzania Seattle tuliwahi kuandaa vitu fulani Vya jumuiya. Unapoenda kwa governor, wana watu ambao they go through.
Yeah, wana vitengo vya
Yeah.
Wanafahamu, wanajua vitu kama hivyo, yeah.
Afrika. Kwa mfano kama sasa hivi nafikiri Governor wa Maryland ana ile kitengo cha Africa Awareness or something ambayo kinadili na vitu
Kwa sababu wanajua kuna community za kila aina
Hata nani, hata ukienda kwa ma senators nao ma senators wana foreign relationship departments, wana departments za immigration na departments za kila kitu. Unajua, yeah,
zinawapa taarifa, vitu kama hivyo.
ni vitu ambavyo watu hawafahamu nafikiri.
nafahamu. Kwa mfano, ndakupa mfano, kuna watu wakati tunawaalika walipata matatizo fulani ya visa, nikaenda kwenye ofisi ya senator, senator akasaidia akaandika barua na akapata visa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nawashauri sana watu wanaoongea Kiswahili, Swahili community kutumia hizo fursa, especially kwenye hizo ofisi za senator.
Kutumia hizo fursa.
Nenda tu, just walk in, ukiwalk in eleza matatizo yako. Kuna mtu umemwalika hajapata visa, ameletwa matatizo hii haya na haya, wanakuandikia barua na kurecognize kwamba huyu ni mlipa kodi wetu huku, kwa hiyo uko vizuri. Wanatuma barua, inaongeza uzito kidogo katika wale watu ambao umewalika. Kwa hiyo hii ni moja ya elimu tunajaribu kupeana peana.
Kwa wewe ambao unaangalia mara ya kwanza, ndio faida ya kuwepo kwenye jumuiya ya Swahili Society, kwa sababu vitu kama hivyo ulikuwa hujui, na kuwepo na mwenyekiti hapa anatupa hiyo elimu. Kuna kitu ambacho nataka ni verify kidogo. Ulisema kwamba hiyo namba uliotupa ni ndogo, so Kiswahili kinaongelewa zaidi kuliko ilivyo, kwa sababu kuna research ambazo nawahi kufanya pale kazini kwangu, kwamba unaambiwa kwamba lugha ya Kiswahili inaongelewa na, nipe dakika moja, samahani, samahani.
Ndio.
Kwa Afrika na kwa duniani kote inaongelewa na zaidi ya watu wanakadiria watu milioni 200 ambao wanaongea Kiswahili duniani kote.
Yeah, nashukuru Patrick, nimesema Kiswahili kinaongewa na watu zaidi ya milioni 140 to be precise.
Zaidi ya milioni 150.
Kwa maana inaweza kuwa milioni 300, inaweza kuwa milioni 400.
Kwa maana no, yes, no, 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 nilikuwa nasema tu kwamba kwa mtu ambaye anaangalia ana hatilii maanani ulikotoka, ujue kwamba ni Swahili ni lugha ambayo inajitosheleza, inaongelewa na watu wengi duniani na hatuhitaji msaada kuwa, huna haja ya kutafuta vitu
Nimesema zaidi ya milioni. Ndio. Right. Correct. Wengi.
Zaidi ya vyuo 50 Marekani
vingine. Yeah, kwa sababu
Actually ni lugha ambayo inaongewa na watu wengi kuliko lugha yote Afrika.
vinafundisha
Africa, yes, that's a fact.
That's a fact.
lugha yote ya asili
Yeah.
Yes, ambayo inaongelewa na watu wengi Afrika.
Yeah.
That's a fact. Ndio maana kwa sasa hivi ni hata Umoja wa, I mean, Umoja wa Afrika, Umoja wa Afrika ni lugha UN pale tuna lugha ya Kiswahili ambayo tunaongelea, iko among the official language of the UN.
SADC Africa wamekubali. SADC.
Na kuna vitu vingi ambavyo kwa mtu ambaye anaangalia for the first time, fursa nyingi sana kwa lugha yetu ambayo inatuwezesha.
Na fursa nyingi sana.
Sasa nataka nirudi kwenye tamasha. Nimeona kuna matamasha ambayo umeandaa, amewalika watu kama ulivyosema kutoka sehemu mbalimbali. Objective ya hizo tamasha ambazo mnazifanya, ambayo nadhani mara moja kwa mwaka, objective zake ni zipi? Madhumuni yake ni nini? Alafu mpaka sasa hivi mafanikio yapi mliopata kutokana na
Ni swali zuri Patrick. Ujue vitu vingi tunavyofanya sisi kama watu tunaongea Kiswahili au na community zingine ndogo au kubwa, mara nyingi watu wanapokuja kwenye events kama hizo wanaangalia mambo matatu kwa mawazo yangu. Swala la kwanza wanaangalia ni vipi ili tamasha linaweza likanisaidia mimi katika linaweza kani benefit kifedha au kwamba nitapata tangible thing. Swala la pili ni vipi hii sehemu nayokwenda itanipa knowledge, itanipa elimu. Na swala la tatu wanaangalia ni vipi itaboresha well-being kama jinsi nilivyo. Kwa hiyo ukiangalia katika Swahili Society miaka yote miwili tumefanikiwa sana kutoa hivyo vitu vitatu. Ndaanza na nani? Na elimu. Kwa mfano mwaka huu tulikuwa tuna panel discussions. Kulikuwa kuna mjadala ambao uliohusisha baadhi ya maprofesa kutoka vyuo vikuu. Alikuwepo Dr. Leonard Mwaka kutoka Howard University, alikuwepo Dr. Boaz kutoka Maryland University na UDC, alikuwepo Dr. Patrick kutoka University of South Carolina, alikuwepo Dr. Hamza Mwamoyo kutoka Voice of America, Dr.
Dr. Magembe.
Magembe, kwa hiyo anafundisha Kiswahili State Department. Kwa hiyo watu walikuja wakapata elimu na tulifanikiwa sana katika hilo, katika knowledge transfer. Tulikuwa tuna survey tumeituma kwa ajili ya watu kutuambia kitu gani walipenda kuhusu Swahili Society. Tumepata very good feedback kuhusu mijadala ile ya Kiswahili ambayo imetoa sana mwangaza na uelewa juu ya Kiswahili na Kiswahili kama bidhaa.
Majidi Mswahili alielezea vizuri sana kwamba Kiswahili kinaweza kikabidhaishwa. Kwa hiyo kupitia hapo tena watu wamekuja kurealize kwamba kupitia Kiswahili, kupitia matamasha yetu wanapata knowledge, alafu wanapata mbinu za kuweza kutengeneza fedha kupitia Kiswahili. Kwa hiyo mambo mawili tumepiga nyoka wawili kwa fimbo moja.
Kwa fimbo moja.
Alafu well-being, watu wametoka pale wamekuwa energized, wamekuwa proud, wameburudika na mambo kadha kadha.
Burudika,
Networking pia.
Networking pia, exactly.
Pia kuna swala ambalo niliona kwenye tangazo, japo sikubahatika, nilikuwa New York, kuna kazi nilienda kufanya. Kuna nadhani mlikuwa mmeandaa pia expo ya watu kuja kuonyesha, kuja kuuza.
Correct. Nashukuru Patrick kwa kunikumbusha hilo. Actually katika swala la uchumi na watu kubenefit kwa kifedha. To be honest, I was so impressed kwa sababu watu wengi waliokuja pale kuuza kina Asha Arizi, Mama SI Daras na dada moja na paka Hina wamesema wamefanikiwa sana kupitia Swahili Society, wamepata fedha, wameuza, wamefanya biashara. Kwa hiyo nawakumbusha watu mwakani Julai, weekend ya July 4th tutakuwa na Swahili Society Festival tena. Mje na vendors table zenu. Watu wameuza sana mwaka huu, kwa hiyo sio tu knowledge, watu wamefaidika kiuchumi kupitia Swahili Society.
Kwa kuna kila haja ya kushiriki kwa sababu kuna unanufaika na vitu vingi.
Nabaki kwenye tamasha.
Correct.
Nabaki kwenye tamasha la Novemba 2 kwa sababu ni kati ya matamasha ambayo nafikiri yalikuwa na msisitizo sana kuelekea katika tamasha kila wakati kupata maelezo kuhusiana na hiki. Wewe umezungumza vitu vingi, umezungumzia kuhusiana na watu walivyozungumzia katika mrejesho, kwa maana kwamba ulituma ile survey wakajibu.
Survey.
Umezungumzia watu ambao walizungumzia jinsi waliweza kunufaika kiuchumi, umezungumzia watu ambao waliweza kupata networking. Kuna baadhi ya watu kama Dr. Mwaka sijaona naye kitambo, nikaweza kumuona tangu kipindi cha Ukidu kipindi kile.
Right. Check it, right.
Wengi tumezungumza haya. Nataka nisikie kutoka kwako. Kipi unaamini kilikuwa ni kilele cha mafanikio? Kitu gani ambacho ulipokuwa umekaa pale ukasema wow? Kwa sababu mtu ambaye umelihangaikia tamasha tangu mwaka jana, unatuma matangazo kufanya hivi, unapokuwa umekaa pale, linapokuwa likikamilika, kuna kitu ndani ya fikra zako unasema kwamba yes, juhudi zangu zililipa. Kitu gani kimoja japo?
Nashukuru sana Bandio kwa hilo swali. Yaani nashukuru sana. Kitu kikubwa ambacho naona kama mafanikio nitakisema, lakini najua kuna namba, watu walikuwa wengi sana wamekuja, watu walikuwa excited. Kwa mimi binafsi, kitu kikubwa ambacho naona kwenye mafanikio ya Swahili Society mwaka huu hata mwaka jana ni kwamba kuona kuna acknowledgement na acceptance ya idea ya Swahili Society. To me that is bomb. Kwamba watu sasa wana realize kwamba hey, Swahili Society sio community nyingine. Swahili Society sio hivi, the idea kwa hivi. Kwa hiyo kuna watu wengi walikuwa wamenishauri, unajua tulikuwa tuna crash wakati tunaanzisha Swahili Society, wakaniambia Libe, stay the course. Kitu unachokiamini, idea, ujue idea is very powerful, utapigwa utafanya nini, lakini kitu ambacho kimenifurahisha na naona mafanikio, watu wameanza kupata the thorough understanding ya idea ya Swahili Society, kwamba identity, yani ile idea watu wameanza kuelewa.
Kwa it's identity. Ameanza ku identify.
Achana na namba, of course watu wamekuja wengi sana, watu wamenani, watu wameuza, wamefanya nini, yote hayo ni mafanikio. Tumewaleta maprofesa, tumewaleta wasanii kutoka Afrika, tumewalika watu mbalimbali, governor ameturecognize, sijui PG County, Ben Cardin Senator. Hayo yote ni mafanikio, lakini to my opinion the best ni watu kupata uelewa wa Swahili Society ni nini.
Na malengo yapi ambayo mko nayo? Kwa sababu tayari mna matamasha mawili, mmesha kuwa establish, mna jina tayari. From now on, kuna vitu gani ambavyo mnafikiria kuvifanya ku expand from hapa mlipo kwenda mbele?
Tuna committees, tuna finance committee, tuna community outreach committee, tunajaribu ku reach more audience. Tunajaribu ku reach mpaka audience ya South Africa, tunajaribu ku reach audience sijui za South Sudan, Congo, wote wanaozungumza Kiswahili. Mwakani tunataka iwe more exciting. Alafu on top of that, tumekuwa tuna maongezi na Prince George's County. Tunaomba venue, tunatafuta sehemu kwa ajili ya at least kila weekend tuwe tuna darasa ambayo tutakuwa inafanyika kama darasa na seminar kwa ajili ya kuwafundisha watu Kiswahili. Alafu naomba watu wa makini sana, tunaposema Swahili Society hatuongelei lugha tu, tunaongelea Swahili as a culture, how we dress, how do we do our things, how the elder respect the younger and the younger respect the elders, like a package, it's a culture.
Tamaduni. Utajifunza kupika vitumbua.
Yeah, unapika vitumbua. Kwa hiyo tunatafuta sehemu ambayo hata kama kuna mtu anayetusikiliza anaweza akawa na idea tukapata venue, especially in the weekend. Tuna walimu tayari, tuna walimu wa Kizungu na Kiswahili ambao wazungu wanaongea Kiswahili kabisa. Tunataka tuangalie namna gani tunaweza tukaja kufundishana utamaduni wa Kiswahili. Unajua kuna domestic violence katika nani, Swahili speaking people. Ya mwanaume anamwabuse mwanamke au mwanamke anamwabuse mwanaume. Hatujui hivi vitu. Kwa hiyo vitu tunataka tuje tuviaddress tunavyokutana, especially kwenye hili darasa la weekend. Kwa hiyo it's bigger than language. It's more than that. The idea is really huge. Kama nilivyosema mapema, we still receive more thought and opinion ili kusudi tuje kuwa bigger na kije kuwa ni kitu ambacho kila Mswahili au kila mtu anaongea Kiswahili au anataka kujifunza Kiswahili aone, bwana, hapa na platform at least na mimi ya kujidai.
Na kama umejiunga nasi, tuko Celeb Africa Washington DC Studios, ambako ni mahala kiota kipya kwa ajili ya kuletea mijadala, vipindi, mahojiano na vingine vyema kabisa kwa ajili ya jamii yetu, hasa jamii ya wazungumzaji wa Kiswahili katika diaspora. Hapo utapata vipindi vya tofauti, lakini haswa vile ambavyo wanahitaji kupitia ushirikiano mkubwa kabisa wa Celeb Africa TV pamoja na Kwanza Production. Na leo tuko na Liberatus Mwangombe, mmoja wa waasisi wa Swahili Society USA. Tumeeleza mengi kama ambavyo amezungumza, unaweza ukajifunza mengi, unaweza ukatafuta namna ya kuchangia vyote ukiingia swahilisocietyusa.org. Tamambaji atupatie mawasiliano hapa, kama wana YouTube lazima ipo, kama kuna Instagram, kuna Twitter, kuna chochote kile, mawasiliano tutakuja kuyapata hapo na mengine tutakuwa tunaendelea kuyaona hapo chini. Lakini kwanza tumekwenda mpaka kwa kuitambua Swahili Society, tumekwenda tukaangalia malengo, maono na vitu vingine, tukaenda mpaka kwenye tamasha ambalo lilikuwa ni maadhimisho ya mwaka mmoja tangu kuanzishwa kwa SSUSA, lakini pia likawa na mafanikio sana. Sasa tayari tumeambiwa kuna jingine linakuja 2020 katika weekend ile mwisho wa wiki wa Julai 4 ama Julai 4th, tamasha kubwa kabisa katika wakati mwafaka. Nini kinafuata baada ya hii? Nini kinafuata kusogeza mbele agenda? Tayari tumeshaanza kuzungumzia kuhusiana na masuala ya darasa la Kiswahili, lakini isije ikaonekana kwamba ni tamasha mpaka tamasha, tamasha mpaka tamasha. Hapa katikati kutakuwa kuna vitu gani ambavyo vitakuwa vinakuja?
Ni kweli kunakuwa na tukio mpaka tukio, kwa sababu unajua tukio lile ni zuri sana. Kwanza lina create awareness kuhusu Swahili na our culture, utamaduni wetu. Unajua tunaweza tukawa tuko Marekani, tumetoka tuko mbali, lakini we never forget home. Ni kweli hapa katikati nimeongea kwamba kutakuwa kuna darasa la Kiswahili tunajaribu kufanya, na kubwa tunakuwa tunajaribu kufanya fundraising kwa ajili ya tukio linalokuja, na sio darasa tu kama nilivyoongea ambayo itakuwa specific kwenye Kiswahili. Tunataka kuaddress issues zinazo impact Swahili speakers in America.
Okay.
Kwa kutakuwa kuna elimu sio ya Kiswahili, elimu ya our social life. Kwa to me it's very good achievement.
Nazungumzia masuala kama ulivyozungumza awali, kuna baadhi ya mambo ambayo
Domestic violence katika kwa Swahili speakers, wanawake na wanaume, namna wanavyo treat each other, na kuwapa elimu.
kwa familia.
Kwa mfano, tokea Swahili Society tumeanza, kuna wakimbizi wamesha reach out. Sisi kuna mtu mmoja na wakimbizi hapo Silver Spring ame reach out ambao walikuwa wanahitaji msaada, ni wanaongea Kiswahili, hawaongei Kiingereza na Kifaransa kidogo. Kwa hiyo walikuwa yeah, wako za jirani wakaja Tanzania wanaongea Kiswahili, walikuwa wanataka wakalimani.
Wale wakimbizi ambao walikuwa kutoka nchi za jirani wakaja Tanzania.
Swahili Society to provide that. Kwa that's a service.
Wow.
Unaelewa?
Okay.
That's big.
Walikuwa hapo Silver Spring, lakini hao wakimbizi wameshahama sasa hivi wamehamia nafikiri Seattle. Kwa hiyo hata huduma kwa wakimbizi tunafanya. Swahili Society imeenda South Carolina, kuna Dr. Patrick kule. Naye anafanya kazi na wakimbizi, anawasaidia kwenda kuchukua driver's license, anawasaidia kwenda kuchukua social security number. Kwa hiyo that's the service ya Swahili Society. Kwa hiyo
Ni kama hizo transition nani ya yale maisha ya watu ambao wanakuja.
Kutoka maisha mpaka kule
Right.
Umeongelea kitu ambacho ni very important katika jinsi gani ya kumerge culture za nyumbani na ya hapa Marekani, kwa sababu kama ulivyosema kwamba kuna baadhi ya tabia za kinyumbani ambazo tunafikiri ni normal ambazo wanaume wanazileta hapa either kwa kutumia mfumo dume ambao tunawajua nyumbani, ambapo hapa kidogo ni
Right. Mfumo dume, yeah. Ni tofauti.
tofauti.
tofauti. Kwa hiyo kuwepo na elimu kama ulivyosema ni kitu ambacho ni muhimu sana, kwa sababu watu tuna immigrate, baadhi yetu wengine hatukupata hiyo nafasi ya kutransition kwamba bwana sikiliza, kuna watu wachache ambao labda walisoma, walipata fursa ya kusoma hapa, unakuwepo nafasi ya kujua culture kwa sababu umeenda shule na watu hapo.
Correct.
Kwa wengine ambao hawakupata hiyo fursa ya kwenda shule hapa, sio rahisi sana.
You know.
Vitu kama hivyo ulikuwa hujui. Kwa hiyo ukija hapa mwanamke akikutizama, I mean akiongea na wewe, unaona kama anakukosea adabu, anakudharau.
Anakudharau.
Kwa kuwepo na kitu kama hicho naona it's very very positive, kwa sababu those are minor things ambazo tunavikosa, ambapo mwisho wa siku Gharama yake ni kubwa kwa sababu baadhi ya watu wanajikuta yuko jela kwa sababu alimzaba kofi mtoto.
Vinavyotugharimu sana. Itagharimu sana.
Exactly.
That is so powerful.
Yeah, and that's creating awareness. Na tunaelewa kwamba hata watoto tunawazaa sio watu waliokuja ukubwani tu hapa, hata watoto tuliowazaa hapa Marekani au wengine wamekuja wakiwa na 2, 4, 5, 6 years old, wamesha assimilate American culture. Na ndio maana kuna zile panel discussion, tulikuwa tuna discussion ambayo ilikuwa imespecific kwa watoto kujaribu kuwaweka katika utamaduni wa Kiswahili. Kwa hiyo tunachojaribu kufanya hapa, kuna American culture alafu kuna utamaduni wetu wa Kiswahili. We are not trying to tell watoto waachane na American culture, no. Tunajaribu kuambia, yeah, you can uphold your American culture, lakini tuna Swahili culture hapa. Tunaomba merge them together.
How do you merge?
And when you merge them together, studies nyingi sana zimeonyesha watoto wanaokulia katika two cultural backgrounds, they do better in lives.
Kwa sababu wanajua kubalance.
Exactly.
That's powerful. Yeah, katika vitu ambavyo tumeongelea hiyo hapo ni moja, kwa sababu kama baba ambaye na watoto ambao ndo kama hivyo.
Yeah.
Unatamani
Yeah,
Yeah.
wapate uwiano
unajiuliza siku zote.
Wanakuwa na better.
mzuri.
Yeah.
Ni muhimu sana.
They do better in life. Kuna studies zimeshafanyika. Watu ambao wanakuwa katika two culture backgrounds.
That is powerful. Kuna haja sana ya kujiunga. Oh, ni kuhusu swala la kujiunga sasa. Kwa mtu ambaye anataka kujiunga, je, kuna wanachama wa kuwa member Swahili Society na how does it work?
Yeah. Yeah, kuna wanachama. Ukienda kwenye swahilisocietyusa.org kuna sehemu inaitwa join. Unaweza ukajoin ukaweka information yako, email na namba za simu, ukawa umejoin. Utakuwa tu pale mwanachama ambaye it's kind of inactive. Ili kusudi uwe active unahitaji kutoa $60 kwa mwaka, lakini still unaweza ukajoin hata bila hela na utakuwa unapata updates ya vitu vinavyoendelea.
Okay, hiyo ndio kwa mtu ambaye mara ya kwanza umesikia.
Right.
Nenda kwenye swahilisocietyusa.org alafu ujione. Kitu ambacho nataka niulize, .org tayari najua ni non-profit organization. Je, nyinyi ni 501c?
Yes, sisi ni 501c3, tax deductible. Kwa hiyo contribution yoyote inayofanyika, kwa mfano ukidonate kwenye website, tutumie email na tutumie information zako, tunaweza ukatumia ile tax form tukaijaza tukakutumia na ni 100% deductible federal.
Nasamea. Maana yake kwa mtu ambaye una biashara, kwa mtu ambaye unafanya shughuli zako, ina maana kwamba ukitoa mchango kwa Swahili Society kuna kodi ambayo unasamehewa. Sio kwamba unasamehewa kodi yote, unapata punguzo ya kodi. Kwa maana hiyo mtu ambaye anafanya biashara ni muhimu sana, kwa sababu wenzetu hapa nimeona wafanya biashara wakubwa wanatoa michango sana kwenye mashirika kama haya kwa sababu wanajua faida yake. Ni kwamba kodi yako kama ulikuwa udaiwe $100, utajikuta unalipa $50 au $40 kwa sababu ulitoa mchango kwenye non-profit organization ambayo ni shirika lisilo la kiserikali.
Na inakuwa ni double double kwa sababu
Kwa ndo faida yake ya kuwa na 501c status, kwa sababu wapo wengine 501 ila hawana C, so ambayo una qualify kuwa non-profit organization ila so charitable.
Lakini sio deductible.
Yeah, kwa hiyo C ndo charitable ambayo unasamehewa dhambi. Very important na ni kazi ngumu kwa sababu nishai kufanya hiyo process ya kuomba nani kwa shirika langu.
Nashukuru. Ya kuomba. Ya tulikaza hadi tukapata.
Yeah, ni process ndefu, a lot of paperwork back and forth na serikali, afu mwisho wa siku ukipata 501c it's big.
Tulikaza tukapata.
Kwa hiyo it shows how legit mpo.
Nashukuru.
na kuhakikisha kwamba ndio nazungumzia ni win-win situation.
Thank you.
Oh yeah.
Unatoa, unasukuma agenda ya Swahili Society, wakati huo unapata deductible zako za
Right.
That's
tax.
Deductible kodi.
really powerful. Aha, bwana.
Lipi ambalo ungependa binafsi ningesema kwangu mimi kufunga nalo, kuambia, unajua kwamba kuna yule ambaye labda hajazungumzwa, yule ambaye hana uelewa kuhusiana na Swahili Society, yule aliyekuwa na mashaka kuhusiana na Swahili Society, yule ambaye sasa anatambua Swahili Society na ni wakati wa kusema kwamba ile force of action sasa hivi tunachukua kwamba ni wakati, nataka mnisikilize katika hili. Kama hukupata kuisikia Swahili Society ni hii. Nini ambacho unataka kuambia yule ambaye anakutazama hivi sasa kuhusiana na
Kwanza nashukuru Bandio na Patrick. Mimi kubwa nalopenda kusema ni kwamba watu wote wanaozungumza Kiswahili au wanataka kujifunza Kiswahili wajivunie Swahili Society, na hiki ni chombo chetu sote, watu tunaongea Kiswahili na wanataka kujifunza Kiswahili. Ni chombo ambacho kitatuletea upendo, utu na udugu, kwa sababu utamaduni wetu sisi wa Kiswahili ni masuala ya utu, upendo na udugu, umoja, mshikamano. Kwa hiyo naomba kila mmoja ajivunie Swahili Society na aendelee kuliuza jina la Swahili Society. Na mwakani tukitangaza tukio au event inayokuja ya Julai, weekend ya July 4th, watu watokee wajiandikishe, wasupport, na kama wana idea au mawazo yoyote Wasisite, watume kwenye email, watume kwenye namba zetu za simu, au kwa namna nyingine yoyote wanaweza kufanya kutufikishia ujumbe, sisi tutashukuru. Kwa mfano, tulikuwa na survey ya mwaka huu baada ya event, na bado survey iko nje, tunaendelea kuituma. Watu wamependa chakula, wamependa midahalo, wamependa comedy, wamependa mambo kadha wa kadha, na wameomba mwakani tu watu wa spend more time kwenye comedy.
Hapo hapo kwanza, ambao walikosa, wasanii gani ambao walikuwa nao mwaka huu?
Okay. Nashukuru. Actually na vile vile I see kuna mambo mazuri sana mwakani kwa kweli. Kuna msanii comedian kutoka Kenya nilikuwa naongea naye leo, ameconfirm atakuwepo mwakani.
Okay.
Nina idea.
Yeah. Nyinyi mimi ndawaonesha hapa tukimaliza kipindi. Ndawaonesha.
Nina idea.
Yaani ni comedian
Una idea?
Stay tuned.
kutoka Kenya ameconfirm atakuwepo mwakani, lakini hatuwezi kumtangaza sasa hivi.
Okay.
Ooh, that's big.
Yeah, kwa hiyo swali lako lilikuwa nini Bandio Disha?
Wala kwa mwaka huu ambao walishiriki katika
Oh, wasanii walioshiriki mwaka huu tulikuwa tuna Mr. Beneficial, ambaye ni mchekeshaji kutoka Tanzania. Tulikuwa tuna Masanja mkandamizaji, mchekeshaji kutoka Tanzania, Bwana Mjeshi, mchekeshaji kutoka Tanzania. Tulikuwa tuna Roma Mkatoliki, mwimbaji hip hop, na tulikuwa na nani mwingine? Nafikiri pia tulikuwa na wasanii.
Kwa upande wa wasanii, lakini pia tulikuwa na kwa jita mshititi wa lugha, mshititi wa lugha ya Kiswahili.
Kulikuwa kuna mtaalamu wa lugha ya Kiswahili au mshititi wa lugha ya Kiswahili, Majid Mswahili. Kwa kweli huyu bwana alifanya kazi nzuri sana. Ali MC usiku, alikuwa MC na mchana alikuwa kwenye mijadala, ametoa vitu vizito sana, na mwakani lazima atakuwepo kwa kama mipangilio inakwenda vile vile ilivyopangwa, atakuwepo. Yule Majid Mswahili, mshititi wa lugha ya Kiswahili.
Mshititi.
Actually, by the way, Bandio aliniunganisha na Majid Mswahili. Nakushukuru sana kwa hilo Bandio. Unajua kuna mtu unamuunganisha na mtu alafu ajuti.
Same here. Mimi nafurahi kwamba aliweza kudeliver kwa sababu ni mtu ambaye hata tangu ulipokutana naye mara ya kwanza unasikiliza lugha, unasikiliza kile kitu, msukumo alionao kuhusiana na lugha ya Kiswahili, unahisi kwamba huyu ndio mtu ambaye anafaa kuwepo hapa.
Yeah. Right. Yeah, lugha ya Kiswahili na utamaduni wetu. Jamaa anajua. Jamaa yupo vizuri.
I said tunashukuru sana kuwepo mahali hapa. Tunashukuru kwa elimu ambayo umetoa. Kama unasikiliza, kama unatizama, yupo hapa, tutaweka information hapo chini kwenye video hii ili upate information ya jinsi gani unaweza kuwasiliana na Swahili Society USA.
Mko kwenye Instagram?
Yes, tupo kwenye Instagram. Instagram tunapatikana kwa Swahili Society USA. Hivyo hivyo.
YouTube?
YouTube tunapatikana kwa Swahili Society USA.
Okay, na
Twitter tunapatikana kwa Swahili USA.
Swahili USA.
Facebook Swahili Society USA Facebook page.
Okay. Kwa kwingine kote kasoro Twitter, Twitter ndio Swahili USA.
Alafu yeah, kwa solo, yeah, exactly.
Kwa Swahili Society USA, Swahili
Swahili Society
Kila sehemu, kila sehemu.
Society USA
USA ndio.
Hadi kwenye email tuna email ya swahilisocietyusa@gmail.com.
Okay.
Alafu tuna info info at
At
.org.
swahilisocietyusa.org.
Alrighty. Nadhani
Na hapo ndivyo ambavyo tunakamilisha kama ambavyo tulisema tulikukaribisha, na sisi tunakuambia kwamba shukrani kwa kuwa umeweza kujiunga nasi. Tunakujia kutoka Celeb Africa Studios, Washington DMV, na nimesema mapema na ninarejea hapa, ndio mahali ambapo utapata mahojiano na vipindi bora zaidi kuhusu jamii yako. Tunaunganisha nguvu Swahili Society ndio iko hapa. Celeb Africa pamoja na Kwanza Production, tuko pamoja kuweza kuletea mijadala mbalimbali ambayo inahusu jamii yetu. Ni hapa ambapo utapata vipindi ambavyo tunavihitaji katika jamii. Nimesema hivyo na ninamaanisha iwe ni mahojiano ama mijadala katika masuala ya kijamii, burudani, michezo, imani, uchumi na hata siasa. Hapa ndipo utapata kile kilicho muhimu kuweza kulisha ubongo wako. Mimi naitwa Mbelo Bandio.
naitwa Patrick. Kwa anayetaka mziki wa reggae usisahau kwenda Kwanza Production kupata hizo hivyo vionjo vile vile. Maana mzee mwenyewe ndio yuko hapa.
Shukrani sana.
Alright.
Bwana, nashukuru sana.
Haya, asante sana, asante.
Shukrani sana kaka.
Jamii Production, nashukuru sana. Celeb Africa, kazi nzuri. Asante.
Celeb Africa USA.
Karibu.